Vipi mdau? Leo nilikuwa nataka nishare na wewe five expensive dream killers. Five expensive dream killer kwa lugha ya Kiswahili au kwa lugha nyepesi ni vitu ambavyo vinaua ndoto au maono ya watu wengi ambavyo pia ni vya gharama. Yaani ni kitu ambacho unakigharamia ili kuua ndoto zako au maono yako. Sasa naamini kila mtu ana ndoto, ana maono mbalimbali ambayo anataka kuyatimiza katika maisha yake, lakini kuna vikwazo wakati mwingine huwa vinatokea, tunakuwa tunavifahamu au hatuvifahamu. Vinaweza vikawa vya kiuchumi, vikawa vya kimahusiano, vya kisiasa na sababu nyingine nyingi. Lakini leo nataka ni share na wewe vitu vitano ambavyo vinaua ndoto za watu wengi, vinapoteza muda wa watu wengi, lakini ni wao mwenyewe ndo wanavigharamia, ni kama wanavifund wao wenyewe. Kitu cha kwanza ni smartphone au simu janja. Kwa sasa hivi kwa dunia ilivyo, asilimia kubwa ya watu wana access au wana uwezo wa kununua smartphone. Na hii ni kutokana na kwamba kuna kampuni nyingi sana zinatengeneza simu, lakini pia kuna makampuni ambayo yanauza simu. Wale wasambazaji wametengeneza mifumo mbalimbali ya kuhakikisha kila mtu anapata simu, ikiwapo kuuza simu kwa njia ya kulipa kidogo kidogo au kwa kukopesha. Kwa hiyo asilimia kubwa sana ya watu wana simu za mkononi ambazo zina uwezo wa ku-access internet. Kwa hiyo matumizi ya simu hizi kwa asilimia kubwa yamekuwa yakipoteza muda wa watu wengi sana. Unakuta mtu anatumia simu labda kuingia kwenye mitandao ya kijamii, anaweza akatumia muda mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye tovuti mbalimbali, kutazama video, umeona kuna site nyingine za kubeti na nini. Kwa hiyo muda mwingi sana anatumia kwenye simu kuliko kufanya mambo ya msingi. Kwa hiyo unaweza kukuta alikuwa na ndoto fulani, pengine kufanya online business, ndio maana akajichanga akanunua hiyo simu. Lakini baada ya kununua simu, badala ya kufanya kile ambacho alikusudia kabla hajaipata hiyo simu, anafanya kitu kingine. Kwa hiyo simu zimesababisha watu kutotimiza ndoto zao nyingi, lakini nyingine kuwatoa sehemu waliopo. Kwa mfano mwingine amefukuzwa kazi kwa sababu labda matumizi makubwa ya simu eneo la kazi. Kuna simu pia zimevunja mahusiano ya watu ikiwemo ndoa na uchumba, umeona. Kwa hiyo ni kitu ambacho ulikinunua kwa fedha yako mwenyewe, ni kitu ambacho unaendelea kulipia, kununua airtime, kulipia bando za internet, kinakugharimu fedha, lakini chini ya kapeti kinaua ndoto zako, kinaua maono yako, kinaua malengo yako, kinachukua muda wako mwingi zaidi ambao unakufanya usifocus kwenye mambo mengine ya msingi. Kwa hiyo simu ndo expensive dream killer namba 1 kwa kizazi cha sasa hivi. Na ukiangalia hata katika familia ambazo kidogo ziko vizuri kiuchumi, unaweza kukuta hata watoto wa miaka 10 tayari wana simu zao wenyewe. Mtoto wa miaka 15 tayari ameshaanza kumiliki simu, tofauti na hapo nyuma kidogo ambapo kumkuta mtu mwenye simu yenye internet labda angalau ana miaka 18 na kuendelea. Lakini sasa hivi hata mtoto wa miaka 10, miaka 7 tayari naye ana smartphone. Expensive dream killer namba 2 ni runinga. Sasa kwenye runinga nimeiweka namba 2 kwa sababu japokuwa yenyewe haina umri, kwa sababu ikishanunuliwa runinga ikiwa nyumbani, hata mtoto wa miaka 5 anaweza kutazama. Kwa hiyo runinga nimeiweka japokuwa ina watazamaji wengi, kwa sababu mtu anapokuwa na miaka labda 5, 7 mpaka 15, 16, inawezekana akawa bado hajajua anataka nini kwenye maisha. Kwa hiyo huwezi ukamhesabia sana kama inaua maono yake, ingawa hawa wanakuwa bado wako shuleni. Kwa kuna baadhi ya watu hata ukiongea nao sasa hivi atakwambia labda yeye alishindwa kufanya vizuri shuleni kwa sababu alikuwa anatazama runinga sana. Alikuwa anatazama runinga sana. Kwa hiyo runinga pia inasababisha kuua ndoto za watu wengi. Ndio maana kuna mtu unaweza kukuta lazima kuna tamthilia fulani aitazame, labda inaonyeshwa saa 3 usiku, ni ya saa 1, lazima ahakikishe anaitazama kila siku. Lakini mtu huyo huyo ukimuuliza mara ya mwisho kusoma kitabu hakumbuki. Ukimuuliza vitu ambavyo vinachangia yeye kutimiza malengo yake, labda ya kiuchumi au ya kitaaluma yoyote, anayatimizaje kwa kila siku, unakuta hana ratiba inayoeleweka. Labda kama ni mwanafunzi anasubiri mpaka mitihani ndio ajisomee, umeona. Lakini tamthilia anahakikisha anatazama. Na kwa sasa hivi kwa kuwa ving'amuzi vimetengeneza programu za bei rahisi na pia vina teknolojia kubwa inayoruhusu hata Ku download kile kipindi, utakuta hata kama hayupo nyumbani atataka watu wa download, akifika ili atazame. Kwa hiyo anatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha hakosi kutazama tamthilia fulani, umeona. Lakini hatumii jitihada hizo hizo kufanikisha malengo yake ya kiuchumi labda au ya kikazi au ya kitaaluma, umeona. Na ukiangalia runinga tunanunua kwa fedha, zinauzwa ni gharama kidogo, lakini pia kulipia ving'amuzi ni gharama. Kwa hiyo unakuta unaua ndoto zako kwa kuzilipia, yaani wewe unatoa pesa ili kuua ndoto zako. Dream killer namba 3 ni kompyuta. Inaweza ikawa laptop, inaweza ikawa desktop, lakini pia hii imekuwa ikiua ndoto za watu wengi kwa sababu kompyuta haina tofauti sana na simu, kwa sababu vitu ambavyo unaweza kuviaccess kwenye simu ya mkononi pia unaweza kuaccess kwenye kompyuta. Kwa hiyo watu wamekuwa wakitumia kompyuta kucheza games, wamekuwa wakitumia kompyuta kuperuzi kwenye tovuti mbalimbali, kutumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kuna wengine wanatumia muda mwingi sana kwenye kompyuta na sio kufanya mambo ya msingi ambayo yanawafanya wakaribie kwenye kutimiza ndoto zao za maisha au malengo yao mbalimbali kama uchumi, biashara na vitu kama hivyo, lakini wanatumia kwenye kustarehe, wanasema na refresh, umeona. Lakini pia kompyuta watu wanatumia sana kutazama movie. Kwa hiyo unakuta mtu ukimuuliza kuanzia Januari mpaka sasa hivi ametazama filamu ngapi, hajui kwa sababu ni nyingi sana. Lakini ukimuuliza amesoma vitabu vingapi, hakumbuki. Ukimuuliza kutumia kompyuta yake ametengeneza kitu gani, labda kuna kitabu ameandika, labda kuna kazi mbalimbali amedesign, au ameshawahi kuingiza fedha kwa kuandaa labda kitu fulani ambacho alikiuza kwa kutumia kompyuta yake, unakuta ni sifuri. Lakini filamu ameangalia zaidi ya 100. Kwa hiyo hii pia inachangia kuua ndoto za watu wengi sana. Japokuwa kumiliki kompyuta inabidi utoe fedha nyingi kununua kompyuta, lakini pia kama unataka ku access internet unatakiwa uwe na modem ambayo pia unanunua kwa fedha, ile internet bundle unanunua kwa fedha, lakini bado huitumii kukuzalishia. Kwa hiyo kama huitumii kuzalishia, na pia inapoteza muda wako wa uzalishaji na kufanya kufocus kwenye vitu ambavyo havina manufaa makubwa katika maisha yako, maana yake inaendelea kuua ndoto zako. Ingawa wewe ndio unailipia, unaihudumia, saa nyingine unaipeleka kwenye service, unabadilisha RAM, unabadilisha fan na vitu kama hivyo, lakini bado hauitumii kutimiza malengo yako. Na expensive dream killer namba 4 ni video games. Video games watu wengi wanazifahamu, wanapenda games. Kuna Xbox, kuna PS series ziko mbalimbali, PS3, PS4, PS5. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanaua ndoto zao, wao wanapoteza muda mwingi sana kucheza video games. Na naweza nikasema ubaya wa video games, hata kama hauna uwezo wa kuinunua wewe kama wewe, kwa sababu zinauzwa kwa gharama kubwa sana, lakini pia unaweza ukaenda kwenye sehemu mbalimbali, kwenye vibanda au kwenye sehemu gaming center, ukalipia kiingilio ukawa unacheza. Kwa hiyo unakuta unatumia fedha nyingi sana kupoteza muda wako kucheza games ambazo kwa kifupi kuchangia kwenye uzalishaji ni asilimia ndogo sana kwako wewe ambaye unacheza, na sasa ukiwa unacheza kupita kiasi. Kwa kuna mwingine unakuta akitoka shule anachowaza ni kwenda kule. Kuna mwingine unakuta akitoka kazini anachowaza ni video game. Kuna wengine wanakesha, unakuta kesho yake hawezi kwenda labda chuo, hawezi kwenda labda shule, au hata kazini anashindwa kwenda kwa sababu labda amekesha, alikuwa anacheza video game. Kwa hiyo video game pia ni moja kati ya expensive dream killer ambayo tunatumia fedha nyingi kuinunua, kuimaintain, kulipia kama viingilio, lakini pia inaua ndoto za watu wengi. Na kuna watu unaweza ukawauliza, wanaweza kuwa mashahidi, anakuambia mimi sikufanikiwa kumaliza shule kwa sababu siku ya mtihani labda nilikuwa kwenye gaming center, au sikufanikiwa kufaulu kwa sababu nilikuwa natumia muda vibaya, nilikuwa nacheza sana games. Kuna wengine wamefukuzwa kazi na vitu kama hivyo, yani imewaondoa hata katika zile sehemu ndogo za uzalishaji walizokuwepo kwa sababu ya kuiendekeza. Expensive dream killer namba 5 ambayo itakuwa ya mwisho kwa leo ni subscriptions. Subscriptions ni vile vitu ambavyo umesubscribe, yani umelipia. Kwa mfano kuna app music kama Spotify, apps za filamu ambazo unalipia kama Netflix. Kwa hiyo Zile kwa sababu gani zinakuwa dream killer? Kuna watu wana tabia ya kukimbizana nazo. Yaani mtu kwa sababu amesha subscribe, amelipia kiasi kadhaa kwa mwezi, kwa hiyo anahakikisha kwamba ili fedha yangu iende kihalali inabidi niangalie kila siku, inabidi nisikilize kila siku au kila muda, kwa sababu nimeshalipia. Kwa hiyo inakufanya kama mtumwa. Kwa hiyo unakuta unatumia muda mwingi sana kule kwa sababu umeshalipia. Na inakumbuka ilikuwa mwaka 2013 nilifanikiwa kumtembelea babu yangu, alikuwa na kile kingamuzi cha DSTV. Sasa nikakuta channel nyingi hazijalipiwa, nikamuuliza, hivi babu, kwa nini hujalipia channel? Kwa sababu kiufupi alikuwa na uwezo wa kulipia. Akasema silipii kwa sababu sikai sana nyumbani, kwa hiyo sioni haja ya kulipia kwa sababu hamna mtu anayetazama. Badala yake nikitaka kutazama mpira naenda tu kwenye sehemu ambayo wanaonyesha weekend moja, nalipia labda 1000, unanunua kinywaji na natazama, basi nimemaliza, kuliko kulipia kipindi kile ilikuwa 99,000, kulipia 99,000 kwa mwezi alafu siangalie. Sasa kwa upande mwingine kuna watu wengine kwamba wanahakikisha kwa kuwa nimelipia 50,000 yangu, 30,000 au kiasi chochote kwenye labda Netflix au kwenye Spotify au kwenye app yoyote ambayo amesubscribe, basi nitahakikisha natazama, yani natazama mpaka natazama tena, yani kiasi kwamba hela yangu iende vizuri. Au hata vingamuzi pia kuna wengine wanahakikisha anataka angalie TV muda wote kwa sababu amelipia kwenye kingamuzi. Kwa hiyo pia inachangia kuua ndoto za watu wengi, kupoteza muda wa uzalishaji kwa watu wengi kwa sababu ya kushindana na subscriptions. Kitu cha mwisho ambacho naweza nikasema kuhusiana na Expensive Dream Killer ni kwamba vitu vyote ambavyo nimeviainisha ni vizuri endapo vitatumiwa katika upande chanya au vitatumiwa kwa manufaa. Na kwa kifupi, binadamu hauwezi ukawa kila siku unafanya uzalishaji tu bila kusherekea. Huwezi ukawa kila siku simu unatumia labda kufanya jambo fulani, au kompyuta labda kutype tu kazi, kutype labda kazi fulani, kuandaa vitu fulani vya kuuza na kuingiza fedha peke yake, au kujisomea tu. Lazima kuna muda unatakiwa kupumzisha akili yako. Sasa kikubwa ambacho naweza nikakushauri ni kwamba lazima ujue namna ya kubalance mizani, kwamba hata kama unahakikisha kila siku unaangalia tamthilia fulani kwa saa moja au saa moja na nusu, basi jiulize, siku hii nimeshaangalia tamthilia kwa saa moja au saa moja na nusu, je, katika kutimiza malengo yangu nimefanya kitu gani na kwa muda gani? Yaani kwamba kama naangalia tamthilia kwa saa moja na nusu, basi angalau siku hii pia nisome kitabu fulani kwa dakika 10 au 20 au 30. Kama ni mwanafunzi, basi japo leo nimeangalia tamthilia fulani au nimecheza game kwa muda fulani, basi lazima pia nihakikishe nimesoma hata karatasi mbili tatu au nimefanya mazoezi mawili matatu ya kimasomo. Kama ni mfanya kazi, vivyo hivyo. Kama ni mfanya biashara, vivyo hivyo. Umeona? Lazima uhakikishe unacheza huku na huku. Na naamini kadri tunavyoendelea utajikuta kwa kuwa sehemu moja inazalisha, sehemu moja inachukua fedha yako, utajikuta tu automatically unapunguza sana muda kwenye vitu vya starehe au hivi Expensive Dream Killer, na badala yake unaongeza muda kwenye uzalishaji. Na hivyo nafikiri ndo inakuwa rahisi pia hata kupiga hatua kwenye maisha kuliko kuegemea kwenye upande mmoja kujiburudisha tu kujiburudisha wakati unapoteza muda na fedha. Kwa hizo ndo Expensive Dream Killer ambazo ninazo kwa siku ya leo. Ningependa pia kujua wewe ni kitu gani ambacho unaona kinaua ndoto na maono ya watu wengi na pia kina cost fedha ambacho sijakiainisha, basi unaweza kukiainisha kwenye comment ili watu wengine pia waweze kujifunza. Asante sana kwa kunisikiliza, mpaka wakati ujao.